Chama cha watu walio na ulemavu kimemhimiza Rais William Ruto kuwajumuisha watu walio na ulemavu kwenye serikali ili kuipa usemi jamii hiyo. Wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji Sally Nduta, wanachama wa chama hicho walikosoa ukosefu wa uwakilishi mwafaka wa watu walio na ulemavu kwenye nyanja mbalimbali za serikali, wakisema umewanyima nafasi ya kupata huduma za kimsingi. Wanasema rais anapaswa kuwapa watu walio na ulemavu nafasi za uongozi ili kubuni jamii yenye usawa.
We call for our president, Dr. William Ruto, in his power, as per the Article 152 of the Constitution, to appoint a woman with a disability to the position of Cabinet Secretary, Ministry of Gender. We have many women with disabilities in this country. We have a long list which we are happy to lobby, and we are lobbying, just as others are lobbying for. As a disability movement, we want a stronger voice for persons with disabilities in the highest spaces for decision-making in Kenya. A cabinet secretary with a disability will be able to advise from the highest level on matters of inclusion.
Tunaomba rais kwa heshima na dhati kubwa aweze kuangalia Constitution Article 152 ili aweze kuappoint mwanamke katika nyanja hii ya mambo ya gender.